Ni kweli kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari. Mi nimefika muda sio mrefu sana. Kama mnavyoona wodi ya watoto inaungua hapa ghafla. Mi nilikuwa kwenye kikao chetu cha ndani cha chama, ukizingatia leo ni siku ya uzinduzi wa kampeni katika wilaya yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi kamisa wa Chama cha Mapinduzi nilikuwepo kule ukumbini. Kwa nimepata taarifa kwamba wodi la watoto hapa linaungua. Nimekimbia niko hapa ndo kama hali mnavyoona. Kwa mpaka sasa bado hatujajua chanzo ni nini. Lakini kuanzia sasa hivi wakishazima tu tunaanza kupeleleza chanzo ni nini. Kitajulikana tu manake ni mchana na swala la umeme pia, umeme upo, tutaangalia nini kimesababisha. Lakini mpaka hapo pia siwezi kutoa tathmini yote. Kama mnavyoona bado moto unaendelea kuwaka. Kwa hiyo siwezi kusema chochote thamani na mambo mengine. Lakini tunamshukuru Mungu hakuna binadamu aliyepoteza maisha. Na hii pia tunashukuru kwamba imetokea masaa ya mchana ambapo watu wametoka nje. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hili. Ndio. Asante sana.
Na yameteketea. Sasa tuko katika hatua za mwisho za uokoaji, lakini kwa bahati nzuri, kwa sehemu kubwa wagonjwa waliokuwa kwenye hilo wodi wote wametoka salama, na kwa sehemu kubwa vifaa vilivyokuwemo humo vimeokolewa. Tathmini ya hali halisi inahitaji utulivu ili tuweze kuangalia ni nini hasa kimeweza kuharibika. Lakini niwatoe wasiwasi wananchi kwa maana ya maisha ya wagonjwa, wote wako salama na vifaa tumeendelea kuviokoa, na sasa tunaendelea kutenganisha walkways ili kuhakikisha kwamba moto hausambai kwenye majengo mengine. Naomba baadaye tutoe taarifa ya kina. Tumeendelea kuhakikisha kwamba wagonjwa wote wako salama. Kwa hiyo tunaangalia ujirani na mwelekeo wa moshi kwenye maeneo ya hospitali yetu. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa kwenye maeneo hatarishi wote tumeshawatoa.